Tuko katika kizazi ambacho mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu zaidi, lakini uhakika wa taarifa nyingi watu wengi wanapenda kuzipata kwa kina. Nasi hapa Mshikemshike Viwanjani, kazi yetu ni hiyo tu. Miongoni mwa taarifa tulizo nazo usiku huu: Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imemrejesha Awesu Awesu katika klabu yake ya KMC. Mabingwa Tanzania kwa wanawake Simba Queens yaelekea Ethiopia kuitafuta tiketi ya kucheza tena ligi ya mabingwa Afrika. Na pazia la msimu mpya ligi kuu soka nchini Hispania La Liga kufunguliwa kesho.
Maajabu.
Naam, kwa hayo na mengineyo mengi na kualika, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanze kuzitazama taarifa zetu kwa kina. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF imetangaza kuwa mchezaji Awesu Awesu ni mchezaji halali wa klabu ya KMC na sio klabu ya Simba ambayo ilitangaza kumsajili. Mwenyekiti wa kamati hiyo Said Soud amesema baada ya kufuatilia vielelezo na kupokea maelezo ya pande zote mbili imejiridhisha kwamba Awesu anastahili kusalia KMC kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja, na kama Simba ina uhitaji wa mchezaji huyo wanapaswa kukaa mezani na KMC.
Niseme swala la Awesu Awesu ni swala ambalo limekuja mezani na limejadiliwa kwa haki na kufuata taratibu zote za kisheria. Kiukweli kabisa, Awesu Awesu hakutakiwa kuvunja mkataba wake kwa sababu yeye bado ana mwaka mmoja wa kucheza na KMC na ilikuwa zinatakiwa zifuate taratibu. Katika kufuatilia vielelezo na maelezo yaliyotokea pale, ukweli kamati ilibaini kuonesha wazi kwamba Awesu Awesu anastahili kubaki KMC. Kwa hivyo Simba siseme walikosea, lakini nataka kusema walifika mahali ambapo walifuata taratibu kidogo sio za kimpira. Walistahili kwenda kuwaona KMC na inaruhusiwa kuwaona mchezaji ambaye ana mkataba wa muda zaidi ya miezi 6 ukazungumza na klabu yake, lakini inaonekana kulikuwa na kidogo kinyume cha matakwa ya kisheria. Kwa hali hiyo, kamati imemruhusu KMC, imewaruhusu Simba na KMC kukaa wakaketi kuweza kufanya majadiliano endapo Simba bado watakuwa wanamhitaji mchezaji. Kwa hali kwa mpaka sasa hivi status ilivyo ni kwamba mchezaji anatakiwa awe KMC kama mchezaji wa KMC. Ukweli kwa kanuni zilizokuweko sasa hivi zinatosheleza, japokuwa kunatakiwa kuboreshwa mbele zaidi, lakini zinatosheleza sana wachezaji kufuata kanuni na taratibu. Lakini ninachokiona kwa hali halisi, wachezaji kidogo kama hawasomi kanuni na inaelekea kama vile vilabu labda vinazichukua nguvu zaidi kushawishi wachezaji, na baadaye wachezaji wanakuja kuwa wao ndio victim, kwa sababu wanaingia katika matatizo baadaye yanawakumba wao zaidi. Kwa mfano, wachezaji wanasaini mikataba, baadaye hawajui walichokisaini na unakuta wamesaini mikataba, sielewi kwamba wanakijua wanachokisaini. Hali kadhalika inatokea kuonekana kwamba mikataba ya wachezaji baadhi ya vilabu hawawapi nakala zao, japokuwa kwetu sisi sio tatizo.
Kuna baadhi ya wadau wa soka wenyewe wanadai kwamba kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF huwa haitendi haki, hususan imekuwa ikiegemea zaidi kwa klabu kubwa za Simba na Yanga. Mwenyekiti wa kamati hiyo Said Soud kwa mara nyingine tena safari hii anajibu kuhusiana na hilo.
Hizi ni hisia na ukweli huwezi kuacha watu kuwarudisha nyuma kwenye hisia zao, lakini ukweli sisi kamati yetu inafanya kazi, haiburutwi wala haiingiliwi. Haijawahi kutokea viongozi wetu wa juu kuanzia rais, katibu, hatuingilii katika maamuzi yetu kabisa. Maamuzi yetu tumeamua, ikiwa ni sawa wanayapokea, na yanapokuwa si sawa wanayapokea kama maamuzi ya kamati. Lakini ninaamini kabisa Kamati ina wajumbe wa kamati yangu wako huru na wanachangia ipasavyo na hawasiti kuuliza na kutaka kujua kwa ufahamu wa ziada ili kufikia maamuzi. Tuko huru kusema kweli, hatuna matatizo yoyote, hatuingiliwi na vilabu, hatuingiliwi na chama chetu, viongozi wetu wa juu hawatuingilii, hakuna anayetuingilia kwa njia yoyote, na kama ipo ni mambo ya kiutani, lakini tunapofika kwenye masuala ya maamuzi kama kamati, tunaamua kama kamati na tunaamini hatumuumizi mtu, hatumuonei mtu, tunampa haki yake inayostahili, aidha ni klabu au ni mchezaji. Wala hatutizami swala la mchezaji tuna zaidi tukaacha kwa upande wa klabu, tunatizama wote sawa. Inapobidi kumtizama mchezaji zaidi, tutaenda kumtizama mchezaji zaidi, na inapobidi kumtizama klabu haki zake, tunarudi kwenye klabu haki zake, kwani wao klabu vilabu vina invest pesa nyingi kwenye masuala haya ya mpira. Kwa hiyo lazima tuwalinde na haki zao wapate.
Ni Said Soud huyo mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Lakini baada ya kamati hiyo kusema kwamba Awesu Ali Awesu yeye ni mchezaji halali kabisa wa KMC, mwenyekiti wa klabu hiyo Herry Misinga yeye anathibitisha kwamba tayari wameanza mazungumzo na klabu ya Simba kama ambavyo wametakiwa hapo juu, na katika nia ya dhati ni kwa ajili ya kumsajili nyota huyo, na wanaamini jambo hili litaisha vizuri zaidi. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Hassan Mvula.
Misinga ameanza kwa kusisitiza kwamba KMC haina tatizo na mchezaji yoyote kuihama timu hiyo kwa sababu ni jambo la maendeleo na tangu awali hawajawahi kuwa na shida kuhusu hilo.
Unapomchukua kijana kama kweli ni mwana maendeleo na kama kweli ni mzazi, unataka leo yuko kwako, kesho apande na apande, na ili mradi yeye mwenyewe maisha yake yawe mazuri na familia yake iwe nzuri, ili maisha yaweze kuendelea. Huwezi kutaka abakie tu kwako, sawa? Ni vizuri huwa tunapenda hivyo, lakini huwa tunataka maendeleo vile vile. Sisi ni chuo cha mafunzo, tunapokea vijana, tunaishi nao vizuri, wanakaa kwenye timu vizuri. Sisi toka mwanzo tulikuwa tunahitaji mazungumzo, lakini wenzetu ndio hawajatupa ushirikiano. Toka mwanzo kabisa tunahitaji mazungumzo, na kijana alipotoka tu kidogo, nafikiri ni vijana, kwa sababu ye mwenyewe kwa kauli yake alisema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni baba yangu, mmenilea, siwezi nikaenda kinyume na nyie. Viongozi watakuja kuwaona, mimi siwezi kufanya chochote mpaka viongozi waje wawaone. Lakini haikuwa hivyo kama ambavyo alivyoahidi, na wala viongozi wenzetu wa Simba hakuna ambaye alijitokeza kuja kutuona au kuzungumza chochote kuhusu mchezaji.
Hata hivyo, Misinga amethibitisha kuwa tayari mazungumzo kati yao na Simba yameanza juu ya usajili wa Awesu Ali Awesu.
Tumeshapokea simu, tulikuwa na mazungumzo ya mwanzo kabla kamati haijatoa maamuzi, lakini na baada ya hiyo taarifa ambayo ninayosikia bado kuna mazungumzo ambayo yanaendelea na imani tu yatakwisha tu vizuri.
Awesu Awesu ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea hapa nchini, na msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara alikuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha KMC akifunga magoli mawili na kutoa pasi 4 za magoli.
Upande wa klabu ya Simba yenyewe imethibitisha kumhitaji Awesu Awesu, hivyo iko tayari kukaa mezani na KMC ili kukamilisha taratibu zote zinazohusiana na usajili wake. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally anasema uongozi wa Simba bila shaka utafikia mwafaka na KMC kuhusiana na mchezaji huyo.
Mimi nadhani matatizo ya kimkataba.
Tukuombe radhi kutokana na changamoto hiyo. Takapokuja kuwa tayari takuja kumsikia kile ambacho Ahmed Ally amezungumza, lakini nikufahamishe kwamba tumezungumza na mwanasheria mwandamizi hapa nchini Alex Mgongolwa, yeye kuhusiana na hili, yapi maoni yake, lakini kubwa zaidi ni migogoro ya kimkataba ambayo wachezaji wamekuwa wakikumbana nayo kwa siku za hivi karibuni. Anasema kwamba kumekuwa na ufahamu mdogo kwa wachezaji katika kutafsiri aina hiyo ya mikataba, lakini pia baadhi ya viongozi wamekosa weledi katika kusimamia usajili wa hao wachezaji.
Mimi nadhani matatizo ya kimkataba ni matatizo ambayo huwa yanatazamiwa katika mkataba wote, sio jambo geni kwenye sheria. Lakini katika haya yanayotokea kwenye mpira sasa hivi, shida kubwa inayojitokeza ni ufahamu wa mkataba kwa mchezaji, ufahamu wa mkataba kwa vilabu, weledi wa uendeshaji wa vilabu kuhusiana na usajili wa wachezaji. Ukiangalia usajili sasa hivi kwa mujibu wa kanuni za FIFA, za CAF na za TFF zinahitaji weledi wa kiasi fulani, na mahusiano yake ya kimkataba na kanuni hizo ni ya moja kwa moja. Kwa hiyo ufahamu usipokuwa wa kutosha, ndo haya tunayoyasikia mara kwa mara kwamba mchezaji ana mkataba bado amepandisha mkataba mwingine juu ya mwingine, ambayo kisheria hilo halikubaliki. Kwa hiyo kuna namna ambayo inatakiwa ifanyike ili kuhakikisha kwamba mikataba hii haiwi na migogoro mingi kama ambavyo sasa hivi inajitokeza. Naweza nikapanua zaidi wigo kwamba makosa haya yanayojitokeza sio wachezaji peke yao. Kwa upande wa wachezaji, wachezaji wanatakiwa wafahamu mkataba mzima. Ukiangalia hata media au hata vilabu vimekuwa vikizungumzia zaidi maslahi ya mchezaji. Kipengele kimoja tu kile kinasema mchezaji anachukuliwa kwa signing fee ya kiasi fulani na mshahara wa kiasi fulani, basi inaishia hapo. Lakini kwa maoni yangu mimi naona kwamba mkataba ule, ili mchezaji ausaini pamoja na msimamizi wake, inabidi waangalie mkataba wote kwa ujumla. Kwa mujibu wa sheria za mikataba, mkataba huwa unaangaliwa katika vipengele vyake vyote kwa pamoja, majukumu yake kwa wadhamini, majukumu yake kwa klabu, anatakiwa afanye nini. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vizungumzwe kwa uwazi katika umma, umma uweze kuelewa. Kwa mfano, ukiangalia umma, mjadala unaokuja mara kwa mara katika mchezaji anaposajiliwa huwa ni mchezaji amechukuliwa kwa kiasi gani, lakini hawaelezi, hawachukui maslahi kwenye kueleza kwamba ni majukumu gani huyu mchezaji anatakiwa aonayo.
Ni Alex Mgongolwa huyo mwanasheria mwandamizi hapa nchini. Takuja kuchambua hayo miongoni mwa aliyozungumza, lakini kwa sasa tusikie utayari wa klabu ya Simba katika kulikamilisha suala hili.
Tunamhitaji kwanza Awesu. Awesu ni mchezaji mzuri, kila mmoja anafahamu ubora wake, na kwa Simba tunahitaji mchezaji kama yule kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, kuja kulainisha ubaya ubwela, kwa sababu ni kiungo fundi. Kwa hiyo kama kuna nafasi yoyote ya kimazungumzo ili Awesu akaja Simba Sports Club, naamini viongozi wetu watafanya hivyo. Nachoweza kuwaomba mashabiki wa Simba wawe watulivu. Wawe watulivu kwa maana gani? Wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, pengine Simba tumefanya makosa katika hili. Simba Sports Club hatujaanza kusajili leo, na tumeshasajili wachezaji wenye mikataba migumu, wachezaji wagumu, wachezaji kwenye mazingira magumu, na wote tulifanikiwa kuwachukua na wakaja unyamani, wakawa ni wachezaji wa Simba Sports Club. Katika hili la Awesu, Fundi Ali Awesu, Simba Sports Club hatuna makosa hata kidogo, na hatujafanya uhuni wa aina yeyote. Kama tuliweza kumsajili Jean Charles Ahoua, unadhani timu ngapi zilikuwa zinamhitaji? Unadhani timu yake ilikuwa inataka abaki kwa kiwango gani? Lakini tukaweza kumsajili. Nini maana yangu? Simba tunafahamu taratibu na kanuni za masuala ya usajili. Kama unaweza kumsajili mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Zambia nzima walikuwa wanamtaka, lakini Simba tukaweza kumchukua. Maana yake tulifuata sheria, taratibu pamoja na kanuni. Kwa hata hili la Awesu Awesu, sisi kama Simba Sports Club tuko very clean.
Naam, na kwa wakati huu ni mwalike mchambuzi wetu wa masuala ya soka hapa Colison Muro, tujadili hili kwa kina kuhusiana na migogoro hii ya mikataba, lakini hili la Awesu linaendelea kuibua taa nyingine tena nyekundu kwa klabu ya Simba. Kulikoni sajili hizi za ndani zimekuwa na mushkil?
Yeah, Fatma Chikawe, ni masuala ambayo yamezungumzwa kwa muda mrefu sana na tunakwenda katika nyakati ambazo soka la Tanzania limeshapiga hatua, kwa hiyo kila kitu kinawekwa hadharani na unachokiona kinachotokea kuhusu Awesu Awesu na Simba Sports, lakini vile vile na wachezaji wengine ambao imewahi kusikika, ni mjumuisho wa mambo mengi ambayo yanawakumba wachezaji wa Kiafrika ama wachezaji wa maeneo tofauti tofauti ya kidunia, ambayo wakati mwingine kutokana na kukosa watu muhimu katika management, katika nasema zile organi zinazowasimamia ambao zinaweza zikazungumza badala yao, zinaweza zikaenda kwenye negotiations, yale makubaliano badala yao. Wengi wanakutana na sakata la aina hii ama aina ya masakata ya design hii kwa sababu ya kukosa watu wataalamu hasa wa kisheria ambao wanaweza wakapitia vifungu na kuweza kumrahisishia yeye kufahamu nini anapaswa kukifanya.
Ni kweli kwamba wengi wao hawana ufahamu wa kile wanachokisign.
Asilimia kubwa ya wachezaji ni kweli, kwa sababu
Nini maana ya kuwa na wasimamizi wakati wanasaini hiyo mikataba?
Ndio maana si kila mchezaji anaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kufahamu mambo ya kisheria, sababu sheria ina lugha zake. Tunasema unaweza ukafahamu Kiingereza lakini usifahamu lugha ya kisheria. Ndio maana wanaajiri wanasheria aidha wa kudumu ama wa muda, kwa maana temporary, ambao atahitajika katika nyakati ambazo zinatokea, aidha anataka kusaini, anataka kuvunja mkataba ama anakwenda kuhamia timu nyingine mkataba ukiwa umekwisha. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wengi duniani ambao wamepata mafanikio makubwa, ukitazama nyuma yake kuna timu ya watu wengi hata zaidi ya 50 wakati mwingine, kwa ajili ya kuhakikisha kuna baadhi ya vitu hasa vya kisheria na kanuni za kimikataba wana uwezo wa kuvitafsiri, kwa sababu wao unakuta wana ueledi, ni professional katika eneo la sheria. Na uzuri sheria ni pana, kuna sheria general unakwenda kuisomea law, lakini kuna eneo la kimichezo, kuna sheria ambazo mara nyingi zinakuwa ziko binded kwenye eneo la michezo peke yake.
Kwa CAF na FIFA. Kwa kifupi sana, vipengele vipo vinavyoonyesha kwamba mchezaji ana uwezo wa kununua mkataba wake, lakini inapofika hili swala kwenye utekelezaji, klabu zinakuwa ngumu
kabisa, na mara nyingi inakuwa ni katika maeneo yote mawili, klabu inayomtaka na klabu inayotaka kumuuza, kwa sababu kuna kitu kinakosekana kwenye vilabu vingi ambao wanaita buyout clause. Vilabu vingi unakuta mchezaji akisha perform katika kiwango cha juu, wao ndo wanaweza wakabuni kiasi cha fedha ambacho wanaweza wakataka kumuuza wao, lakini vilabu vyote ambavyo vimepiga hatua utaona wana kile kinaitwa buyout clause, kwa maana kipengele kinachoelezea kabisa timu ikihitaji kumnunua akiwa ndani ya mkataba ifanye 1 2 3. Mchezaji akimaliza mkataba wake anapaswa kufanya 1 2 3 akiwa nje ya klabu anaomaliza mkataba.
Sawa, katika hilo tusikie kile ambacho au tuone maoni wale ambao wametuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za kimitandao ya kijamii na utatia neno hapa. Swali letu lilikuwa ni ligi ipi ambayo unaisubiri kwa hamu zaidi kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV weekend hii na kwa nini? Tusikie na kwa nini, nawe pia utaniambia wakati huu ambao tunakwenda kujadili kwa kina kupitia ukurasa wa Facebook. Robert Eustace anasema nipo Kagera Karagwe, kusema kweli ndani ya kisimbuzi cha Azam TV naisubiri kwa hamu La Liga ya Hispania kwa kuwa ina vipaji vingi na vijana wengi wadogo wanaojua sana mpira. Lakini Frederick Masawe anasema pale Serie A Italia na wasubiri kwa hamu ile dabi ya Inter Milan na AC Milan. Instagram Benjamin Mvumbagu anasema La Liga nataka nimuone Mbappe akikiwasha Real Madrid. Lakini Eli Debert anasema niko the Green City, tunaimiss sana NBC Premier League kwa sababu ni ligi ya sita barani Afrika kwa ubora. Naam, kwenye X mtandao wetu ZB anasema NBC Premier League ndio ligi yangu pendwa na naisubiri kwa shauku kubwa ili nione ushindani wa ubingwa wa maana timu zingi zimejipanga na kujipata. Muro, Azam TV imekuletea vifurushi vingi zaidi, lakini sio vifurushi vya pesa, ni vya burudani ya ligi mbalimbali.
Naam.
La Liga, ligi kusoka ya NBC hapa unazungumzia ligi ya Italia na nyinginezo, Saudi Pro League.
Naam.
Wewe kwako ulikuwa unaisubiri ipi?
Kwa kweli ligi nyingi, si moja. NBC Premier League, Materials ambazo zinapatikana kwenye NBC Premier League, umeona tu ngao ya jamii juzi, ule utamu ndo utakuwa kwa takribani miezi isiyopungua 10.
10.
Serie A, kuna mtu amegusa kwenye comment hapa kuhusiana na dabi ya Internazionale Milano na AC Milan, ile Derby della Madonnina.
AC Milan.
Hispania huko kuna El Clasico, Madrid derby, Barcelona derby. Tuwakumbushe watazamaji kwa sababu ligi ya Hispania imerejea ndani ya kisumbuzi cha Azam. Ile dabi ya Barcelona imerejea kwa sababu Espanyol wamepanda daraja, wao na Barcelona wanaunda ile dabi ya jiji la Barcelona.
Tutamuona Mbappe. Nikushukuru sana Muro.
Asante sana.
Naam, pamoja na mambo mengine tunazo taarifa nyingi sana kwenye Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Naam, tunaendelea kutazama mengineyo tulionayo kwenye kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani, na nikufahamishe kwamba kikosi cha Simba Queens kimeondoka leo mchana uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kuelekea Addis Ababa Ethiopia, tayari kushiriki michuano ya CECAFA ambayo hii sasa itakuwa inawania tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. Kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda anasema wanakwenda kupambana na mabingwa wenzao, hivyo wanahitaji dua za wanasimba katika kufanikisha hayo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Timzo Kalugira.
Mabingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara si wengine ni Simba Queens ambao wanatua katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa tayari kwa kuianza safari yao ya kuelekea nchini Ethiopia kwa ajili ya kuweza kuisaka tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kule wanakwenda kupata mshindi wa zoni ya Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA. Na Tanzania mwakilishi kama mnavyoona ni Simba Queens, safari yao ikiwa inaanza hapa. Tunakwenda kuzungumza na wachezaji lakini pamoja na wakocha. Maandalizi yote yameshamalizika. Vipi huko wanapokwenda, tiketi hii wataenda kuipata tena?
Kubwa ambalo tunalifuata Ethiopia ni jambo ambalo kwa sisi kama timu nasema ni dhima, tumepata dhima ya kama klabu na nchi. Tunaenda kuiwakilisha klabu, lakini tunakwenda kuiwakilisha nchi. Lakini mkumbuke kwamba hii ndiyo safari ya kwenda kutafuta uwakilishi wa kwenda kwenye Champions League. Kwa hiyo umuhimu wa mashindano haya tumeuchukulia kwa uangalizi wa karibu sana, kwa sababu hapa ndo kwenye tiketi ya kwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tunaheshimu mashindano haya. Na kwa nini tunaheshimu? Kwa sababu ni mashindano ya mabingwa wa nchi. Kwa hiyo nchi tunaenda kushindana nazo, wao ndio mabingwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo ni mashindano ya mabingwa wa nchi za East African Central. Kwa hiyo tunaheshimu hilo, tunatambua hilo. Kwa hiyo tahadhari zote za kwenda kucheza na mabingwa wenzetu basi tumezichukua kwa kiasi kikubwa sana.
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo ambayo tunaianza safari yetu kuelekea katika eneo la mashindano. Cha pili, watazamaji, wananchi wa Tanzania wote wawe na imani na sisi, tunaenda kuwakilisha vizuri katika mashindano haya ili tupate tiketi ya kwenda kucheza Champions League, na wazidi kutupa support na kuendelea kuwa na imani na sisi. Mazuri yanakuja. Tunaenda kuvunja rekodi, tunaingia fainali na tunachukua ubingwa kwenye haya mashindano. Yaani hilo ndo tumepania na ndo moja ya malengo yetu ambayo tumejiwekea ya msimu huu.
Huu ni msimu wa 4 wa michuano hii, lakini kwa upande wa Simba Queens wao ni msimu wa 3, na kama ambavyo umewasikia wanasema kwamba lengo lao ni kuhakikisha kuwa bingwa wa CECAFA ili kuweza kukata tiketi ya kuweza kushiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwa wanawake. Na sisi tunasema tuwatakie kila laheri. Ubingwa wao ni ushindi wa Tanzania wote. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, Beautiful Kanyigo Sports Lady Team Zokarugira, Azam Sports.
Wakati huo huo, meneja wa Simba Queens Selemani Makanya anasema bado hakuna msisimko wowote wa mashindano haya ya kanda CECAFA kufuzu ligi ya mabingwa Afrika ambao anatarajia kuanza Agosti 17, na tangu wawasili huko Addis Ababa hakuna habari zozote kuhusiana na mashindano hayo. Makanya amefanya mazungumzo na mwandishi wetu Gilbert Johannes huko Addis Ababa.
Kiuhalisia ni bado kwa hapa mjini, bado ni mashindano ambayo bado hayajasikika sana midomoni kwa watu, hayaongeleki. Inawezekana labda ni kutokana kwamba labda na nchi yenyewe haiyazungumzii, lakini mimi nadhani baada ya timu kuanza kuwasili mashindano yataanza kuongeleka, ni kwa sababu najua kwamba Ethiopia kwa hapa katikati ndio tuko katikati ya mji, lakini bado nimeona Hamna maongezi yote ya kuhusu mashindano. Kwa hiyo labda timu zitakapoanza kuwasili basi ataanza kuongeleka ni.
Nilimsikia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally asema jambo kubwa ni kutaka kushinda taji hili la CECAFA ili kwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Maandalizi, kikosi ambacho kinakuja pengine kwa na jumla ya wachezaji wangapi na maandalizi yenyewe pengine kufanikisha ndoto yenu?
Nadhani kiujumla maandalizi yamekamilika kwa sababu timu imekaa kambini almost kama mwezi mzima tukiwa tukifanya maandalizi kuelekea kwenye haya mashindano. Ni mashindano magumu, kwa hiyo yalihitaji maandalizi makubwa, lakini pia ukiangalia baada ya msimu kumalizika tulijaribu kufanya usajili, kuangalia mapungufu yaliyokuwepo, kwa tukafanya usajili wa kuweza kuziba yale mapungufu. Kwa hiyo tumefanya usajili na wachezaji walijumuika na timu mapema, kwa hiyo wakajumuika kwenye haya maandalizi ya kuja kwenye haya mashindano. Ni mashindano magumu kwa sababu ni mashindano ambayo yanakutanisha timu ambazo ni bingwa kutoka kila nchi. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa upande wetu, kwa sababu ukiangalia CECAFA tumeshiriki mara mbili, hii tunashiriki ni mara ya tatu. Kwa hiyo ni wenyeji wa mashindano. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Uendelea kufuatilia kila kitu ambacho kinajitokeza hapa Addis Ababa, nasi tutakuletea moja kwa moja kupitia hapo ulipo, na kama hauna pengine runinga yako karibu, unaweza ukadownload Azam TV Max ukaendelea kupata burudani. Mimi ni Gilbert Johannes kutoka Ethiopia.
Naam, na punde baada ya kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani kupitia channel hii hii ya Azam Sports 1 HD utakwenda kushuhudia mechi nyingine ya raundi ya kwanza Carabao Cup, ambapo ni saa 4 kamili Leeds United watacheza dhidi ya Middlesbrough. Karibu, mimi ni Fatma Abdalla Chikawe na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Serikali ya Zanzibar kupitia Baraza la Michezo la Taifa visiwani humo BMTZ limesikitishwa na uamuzi uliofikiwa na klabu za JKU na Uhamiaji ambazo zitaiwakilisha Zanzibar katika michezo ya Kombe la Shirikisho na Ligi ya Mabingwa Afrika. Klabu hizo mbili zimethibitisha kukabiliana ama kuingia makubaliano na miongoni mwa kampuni za kimataifa, lakini hii ni kutokana na kukabiliwa na gharama kubwa za uwezeshaji wa mechi zao dhidi ya Pyramids ya Misri na Al Ahli Tripoli ya huko Libya, hali ambayo imewafanya waridhie kuingia makubaliano hayo kwa ajili tu ya kuwawezesha hususan kiuchumi. Katibu mtendaji wa BMTZ Said Marina anasema miongoni mwa matamanio ya awali ni kuziona timu hizo zikicheza Zanzibar, mechi ambazo wao ni wenyeji, kama sehemu ya kuendelea kuunadi utalii wa michezo visiwani humo.
Ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama serikali limetusikitisha sana kwa sababu nyingi ambazo zinaweza kujitokeza. Moja ikiwemo kwamba wananchi, mashabiki wa vile vilabu walikuwa na fursa ya kuweza kuviona vilabu vyao vikicheza hapa Zanzibar na kwa kuweza kufaidika na mchezo ule. Lakini jengine ni kwamba sasa hivi tuko katika uchumi wa michezo, utalii wa michezo, na utalii wa michezo ni huu kuandaa matukio ambayo yataleta wageni humu ndani yake. Kuwepo kuja kwa zile timu hapa kungefanya mashabiki wao kuweza kuja hapa Zanzibar na kuweza kushuhudia ile mechi. Kwa hiyo ingesaidia sana katika uchumi nalo pia. Lakini isitoshe, sisi kama serikali tumeweza kufanya ukarabati wa miundombinu mbalimbali. Tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumefanyia ukarabati kiwanja cha Amani, lakini pia kiwanja cha Gombani kule, kusudi kwa ajili ya kuweza kuhost mashindano kama haya. Lakini hatujaishia hapo, tukaweza kuomba CAF waweze kupitisha, na walikuja hapa na kupitisha kwa ajili ya hizo raundi mbili. Kwa hiyo tulitegemea sana kwamba hizi vilabu vyetu vitaweza kutumia, kwa sababu tunakumbuka miaka miwili iliyopita walikuwa wakichezea kule Chamanzi na kukosa fursa ya kucheza hapa nyumbani. Kwa hiyo hili kwa kutokea kwa hili tumeona ni shida kidogo limeleta, na sisi kama Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, mara tulipopata taarifa hii tuliweza kuwafuata wao, wakatoa sababu zao za uchumi ambazo ni gharama kubwa sana ambazo zinawafikia wao kuweza kushiriki katika mashindano kama haya.
Na baadhi ya mashabiki wa soka visiwani Zanzibar wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na uamuzi huo wa klabu za Uhamiaji na JKU.
Timu yetu ya JKU pamoja na Uhamiaji kwenda kucheza mechi zao za hatua ya awali katika mechi nchi za jirani. Kwa hiyo kinatufanya sisi hata wapenzi wa mpira kitutoe hamasa ambayo tulitegemea kuja kuitoa siku ya mechi zetu hii tuumie, sababu tunaona wenzetu wa Tanzania bara ikicheza Simba, ikichezwa Yanga katika mashindano kama haya, hamasa inakuwa kubwa. Lakini leo timu zetu hizi zimetoka zimeenda kucheza mechi zao za awali, maanake mechi ya mwanzo na ya pili watacheza huko huko. Si kitendo kizuri, kimetusikitisha kabisa.
Hatua hii za timu zetu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kucheza mechi zote mbili za ugenini, kwanza ni changamoto kwetu sisi washabiki na kwa nchi pia kwa ujumla. Kwa sababu zinapocheza kimataifa ni nje ya Tanzania, pale zinakuwa yani hazishiriki timu kama timu, inakuwa yani kama ni kiwakilishi cha nchi. Sasa zinapocheza kule kwanza inakuwa ni gharama kwetu sisi wahamasishaji, washangiliaji na mashabiki wa timu hizi kwa ujumla. Kwanza inakuwa ni kama gharama kama nilivyosema, kwamba itakuwa ni kosti kubwa sisi kwenda nje ya hizo nchi, kwenda kule kwa masuala ya pasipoti, kwa nini, au kama tutatoka na timu itakuwa ni gharama pia katika chakula na hata kule katika kufika katika hizo nchi.
Pamoja na kwamba huwezi kuzuia maoni au mitazamo mchanganyiko ya watu na wengineo kuhusiana na maamuzi ya kikosi hicho, lakini nikufahamishe kwamba ama imebainika kwamba kwa upande wa JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, lenyewe litapata unafuu kwenye maeneo mengi sana kufuatia makubaliano ambao wameingia wao na kampuni ya Gold Soccer wanasema Sports Management. Nasi tunakuletea hapa faida 10 za mkataba huu baina ya JKU na kampuni hiyo ya kule ya kimataifa ama ni ya Misri hii. Moja ya faida hizo ni gharama za usafiri kwenda na kurudi, ni watu 30, kwa maana timu hii watu 30 watakwenda na kurudi bure. Lakini pia gharama za malazi na chakula tena katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Gharama za uwanja na mazoezi, uwanja wao wa mazoezi, lakini pia gym, vyote hivyo vitakuwa vimelipiwa na hiyo kampuni. Lakini pia mechi zingine mbili za ziada za kirafiki baada ya hizi za mashindano dhidi ya Pyramids, watapata tena mechi nyingine mbili za kirafiki kama sehemu ya kujiandaa pia na msimu mpya ligi kuu soka visiwani Zanzibar. Lakini faida ya sita ni ushirikiano wa programu za vijana baina ya JKU na kampuni hiyo. Tunafahamu JKU wana ile Soka Academy yao, lakini pia usisahau mafunzo kwa makocha nchini Misri. JKU wataweza kupeleka makocha wao kwa nyakati tofauti kwenda kwenye mafunzo kule Misri. Faida ya nane ni mapato kutokana na haki za matangazo ya television. Haya yanahusisha mechi ile ya kwanza ambayo JKU wao watakuwa wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo mechi ikionekana mubashara, kuna kiasi wanapata kutokana na haki hizo za matangazo. Lakini faida nyingine ni mapato ya viingilio vya mlangoni. JKU watapata kwa asilimia 35, wakati wenzao watapata au hiyo kampuni itapata asilimia 65. Lakini pia gharama za kusafirisha waamuzi. Unafahamu ukiwa mwenyeji wa mchezo, maana yake gharama za uamuzi ni juu yako. Utakuja kumsikia hapa Jerry Muro, Godlisten Muro, kumradhi, aje kutuambia kuhusiana na hili. Lakini hili la gharama watu 30, lakini pia hoteli ya nyota 5, bila shaka wangeenda wao kama wao wasingeweza kukaa hapo. Lakini pia mapato ya viingilio mlangoni asilimia 35. Ila kwangu mimi Muro, karibu sana. Eneo ambalo nimeguswa sijaitazama mechi hizi, programu za vijana, lakini mashirikiano ya makocha kwenda kujifunza Misri. Tuanzie hapo.
Yes, nafikiri ndio kitu ambacho huenda kimewapelekea kutokuwa na sababu ya kwa nini wasiende huko. Unajua hata sisi tulijiuliza sana, wangeweza kutoa fursa kwa watu wa Zanzibar kuziona timu zao katika mashindano ya Afrika. Lakini mafunzo ya makocha pamoja na program za vijana si bado ni sababu ambao kwao ina mashiko sana, lakini bado nafikiri program za aina hii huwa ni endelevu. Haziji tu moja kwa moja kwa sababu kuna michezo fulani ambayo mnakwenda kukutana ya ngazi ya Afrika. Unajiuliza tu swali namba moja, kama msingekuwa mnakutana labda Pyramids na JKU ama timu nyingine yoyote na timu kutoka ukanda wa kaskazini mwa Afrika, programu hizo zingekuwaje?
Zingefanyika kwa makubaliano yapi?
Kwa makubaliano yapi?
Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba hata Pyramids wangetoka kucheza labda na timu ya Zimbabwe, Zambia, ikatokea katika changamoto yoyote ambayo inaweza ikawakabili labda ya usafiri na kadhalika, nao wangeweza kuingia makubaliano nayo ya aina hiyo, ama wangekutana na timu ambayo inajiweza, inaweza kuendesha programu zake za makocha pamoja na vijana, ingekuwa kuna makubaliano mengine yapi. Lakini haya mengine yote ukiyatazama, labda ukiniambia kwenye engo ya gharama za timu kuhosti mchezo hapa, ambazo mara nyingi huwa timu inainkaa moja kwa moja na safari ya kule, lakini kwa maana hizi za program za vijana pamoja na makocha huwa nasema ni programu endelevu za msimu baada ya msimu, mwaka baada ya mwaka.
Endelevu. Kwa hiyo JKU wamepata unafuu, utakuja kusikia pia kwa upande wa uhamiaji na wenyewe wamepata unafuu gani.
Na
Tukushukuru sana Muro kwa mara nyingine tena.
asante sana.
Lakini kupitia kwa mwenyekiti wake wa ufundi Masudi Atai, yenyewe anasema kwamba hawana mawasiliano yoyote na wapinzani wao Pyramids ya Misri, huku akishangaa ni wapi zinapotoka fununu za kuwa wamefikia makubaliano na klabu hiyo ya Pyramids. Aidha anasema kama kuna mawasiliano yoyote ambao wamewahi kuyafanya na Pyramids basi ni kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF na sio moja kwa moja kwa maana wao na Pyramids.
Kuna kitu kinazungumzwa kwamba pengine sisi tumepanga na Pyramid au tumekaa na Pyramid kwa maana kwamba tunakwenda Egypt kumtafutia urahisi Pyramid ili aweze kuendelea mashindano. Hapana, hicho kitu hakipo. Sisi hatujazungumza na Pyramid wala hatuna mawasiliano ya aina yoyote na Pyramid katika masuala haya. Sisi tumezungumza na kampuni. Kampuni ndio inafanya kazi hiyo. Na hivi ninavyozungumza, sisi timu yetu ipo kambini wiki ya pili hii kujitayarisha na hiyo mechi. Na ndio maana nikasema nawaalika nani Azam waje wafanye coverage ili watu waweze kujikosha katika hili suala la sisi na Pyramid. Tunakwenda kupambana na tunakwenda kucheza mwisho wa uwezo wetu kuhakikisha kwamba Pyramid tunashindana nao kikamilifu. Alafu jengine, hivi sasa concept ya wachezaji wetu ni kutoka zaidi. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba watakapokwenda wakacheza na Pyramid.
Wakati hayo yakiwa JKU mabingwa Zanzibar, kwa upande wa wawakilishi wenzao uhamiaji, wao wanakiri kwamba wenyewe pia wamepata aina hiyo ya msaada ambao umechangia uamuzi wao wa kwenda kucheza mechi zao zote mbili dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Aidha, utofauti wao na JKU ni kwamba wao makubaliano yao sio ya 100% kwa kuwa baadhi ya gharama ni za kwao wenyewe.
Sisi tunajua kwamba tukicheza nyumbani hapa zipo faida ambazo zitapatikana, lakini tumeangalia pia, je, tukimaliza kucheza michezo hii ya nyumbani, tutakapokuja kucheza ligi kuu ya Zanzibar itakapoanza, je, nguvu zetu tutakuwa kweli tumejiwinda vile ambavyo tunataka? Malengo yetu ni kuwa mabingwa mwakani. Kwa hiyo tumeamini kwamba kufikia ubingwa huu ni lazima tujipange katika kupata mechi ambazo zitatutoa nje ya nchi, kuwajenga wachezaji wetu physical, mental awareness na mambo mengi ambayo tumeangalia hapo. Baada ya kukaa mazungumzo ya pande zote mbili, tumekubaliana maana yake kwamba kuna gharama ambazo tutazibeba sisi wenyewe katika mchezo wetu huu ambao tunakwenda nao, lakini vile zipo baadhi ya gharama ambazo watabeba wenzetu, kwa sababu hili si jambo la kuwaficha watu ukaambia sijui, lakini hawakutudhamini 100% kwamba wao watabeba gharama zote. Sisi tumeangalia benefit katika pande zote, lakini gharama kubwa ambazo zipo katika mechi hii tumezibeba wenyewe.
Haya, mwache sasa kuzinyoshea vidole timu hizi za JKU na uhamiaji. Bila shaka ufafanuzi umeupata vya kutosha, lakini tuwatazame wagosi wa kaya Coastal Union Mangush wenyewe wameondoka hapa Dar es Salaam alfajiri ya leo kuelekea Angola kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza hatua ya awali dhidi ya FC Bravo kombe la shirikisho Afrika. Makamu mwenyekiti wa kikosi hicho na mkuu wa msafara Hassan Muhsin amezungumza na mwenzetu James Samuel.
Kikosi cha Coastal Union kikiwa na wachezaji, viongozi wapo hapa kukita kambi kuelekea mchezo wao tarehe 17 wa kwanza dhidi ya FC Bravo. Ninaye makamu mwenyekiti wa kikosi cha Coastal Union ambaye yeye ndiyo mkuu wa msafara huu ambaye yeye atatueleza mengi kuhusiana na safari husika. Makamu mwenyekiti, kwanza pole na safari.
Nashukuru ndugu mtangazaji, tunashukuru tumefika salama. Safari kama tulivyokuwa wote ilianzia saa 10 za usiku, tumefika mjini Luanda saa 6 mchana.
Wachezaji wote na viongozi wote, msafara mzima umefika tukiwa katika hali nzuri kabisa, hakuna majeruhi yoyote. Tunamshukuru Mungu, tumefika katika eneo letu ambalo ndio tumekita kambi hapa kwa kujiandaa, na Mungu akijali kesho saa 2 kamili tutapanda ndege tena kwenda katika mji wa Lubango ambao uko kilomita 800 kutokea hapa Luanda.
Kuhusu Ley Matampi, kwa kidogo tu wape faida na waondoe hofu wana Coastal Union ambao walikuwa wanajiuliza mara nyingi yuko wapi golikipa bora wa ligi kuu msimu uliopita.
Ni kweli ndugu Ley Matampi, mchezaji wetu, golikipa wetu ambaye amepata tuzo ya golikipa bora katika ligi ya NBC. Kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayako sawa kidogo, lakini tulikaa kama uongozi na golikipa huyo, mambo hayo yameshakwisha. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi na Watanzania wote kwa ujumla watarajie Ley Matampi, tuko naye na yuko katika msafara wetu na tuko naye hapa kambini, na Mungu akijali, mwalimu yeye ndo mwenye uamuzi wa kuamua nani akae. Kwa hiyo lakini katika wachezaji wetu 22 Ley Matampi tuko naye, kwa hiyo tunatarajia na yeye yumo katika kikosi cha kuipambania Coast pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Huyo ni makamu mwenyekiti wa Coastal Union, lakini ndiye mkuu wetu wa msafara toka Tanzania mpaka tumekita kambi Angola kabla ya kuelekea Lubanga, ambapo mchezo utachezwa majira ya saa 12 jioni. Kutokea Luanda, Angola, mimi ni James Samuel wa Mshikemshike.
Mshambuliaji wa klabu ya Simba ama klabu ya Simba yenyewe imethibitisha kwamba kabla ya dirisha la usajili kufungwa linakwenda kusajili mshambuliaji mwingine ambaye wanaamini kwamba atakidhi mahitaji ya kocha mkuu Fadlu Davids. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmad Ali anasema muda wote kutoka sasa nyota huyo atawasili hapa Tanzania.
Mwalimu ameridhika na goalkeeping area, hana mashaka hata kidogo. Magolikipa tuliokuwa nao wanaweza wakaipa Simba mafanikio makubwa. Mwalimu hana mashaka hata kidogo na backline yetu, ana uhakika kabisa mabeki tuliokuwa nao wataifanya kazi yao ipasavyo na Simba itapata mafanikio. Mwalimu hana mashaka na eneo la kiungo wala eneo la washambuliaji wa pembeni kwa maana mawinga. Mwalimu anahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji pale, tupate mshambuliaji ambaye ataupa uhakika Simba kupata mafanikio. Of course tunaye Fred Michael Funga Funga, tunaye Valentino Mashaka Mashaka pamoja na striker refu kuliko goli anaweka tu wa Dese Mukwala Steven. Lakini mwalimu amewaangalia washambuliaji tuliokuwa nao akajiridhisha kwamba ili niweze kupata mafanikio nahitaji kuleta mshambuliaji mwingine mwenye ubora zaidi atakayekuja kuongeza chachu kubwa zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Baada ya mwalimu kusema hivyo, akatuambia viongozi, tumeingia sokoni, tumeshampata mshambuliaji na muda huu nazungumza nawe yuko njiani anakuja Tanzania. Kwa hiyo kabla hatujaenda kwenye mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC tarehe 18 dhidi ya Tabora, tayari striker mpya atakuwa ameshafika na ameshaanza kazi Simba Sports Club.
Zikiwa zimesalia saa 48 kabla ya pazia la ligi kuu soka NBC kufunguliwa, kocha wa Pamba Jiji Goran Kopnovic yeye amewaomba mashabiki wa timu hiyo kuwa watulivu na waunge mkono katika ligi pale ambapo itaanza, hususan akigusia mechi ya mwanzo kabisa dhidi ya Tanzania Prisons. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Innocent Alois.
Jijini Mwanza, kikosi cha Pamba Jiji FC kikikamilisha maandalizi ya msimu kwa tizi mujarabu. Kibarua mbeleni ni mchezo dhidi ya Tanzania Prison Ijumaa hii.
We are at home and of course we are looking our chance and our opportunity for good game. First, for me always the performance is important. For me always important is the style of the how we are playing, and we must show the good football. Then when after the game we are talking about the result, because during the game sure happen a lot of things, but I know very well first game always is so dangerous.
Ni kocha Goran Kopnovic anasema wananzengo tulieni.
Everyone be patient, everyone coming with huge confidence, everyone support my team. I think we have the confidence, so just I can promise for my fans, sure to Friday we are fighting like never.
Nje ya uwanja wana Mwanza wanatambua ugumu wa mchezo.
Ugumu wake unaanzia kutokana na kocha aliyokuwepo katika klabu yetu ya Pamba, ndio kocha ambaye sasa hivi yuko prison.
Na pia baadhi ya wachezaji walikuwa wako Pamba pia walikwenda katika timu hiyo ya Prison. Kwa hiyo kutakuwa kuna msuguano mkubwa kiasi kwamba mechi yetu itakuwa ni mechi ngumu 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 sana, lakini sisi kwa kuwa wana Mwanza tumejipanga, tuna uhakika kabisa timu yetu tumesajili vizuri, tuna uhakika kabisa itafanya vizuri kuliko watu wanavyotazamia.
Hata hivyo, wanasema umoja na mshikamano ni nguzo ya matokeo chanya uwanjani.
Prison ilipokuja waje na heshima, waje wajua kucheza na timu ya Pamba, ni timu ambayo inatuongoza sisi katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo waje wakijua kwamba wanakuja hapo wanachia pointi zao, wanakwenda ili kwende waondoke kwa amani na upendo. Sisi tuna uhakika kabisa Mwanza ni yetu, Pamba ni yetu, ni mbele mbele yao.
Wanapokuja Mwanza na nataka niwatahadharishe waje kwa adabu sana, ili kusudi kukabiliana na timu yetu, maana tumesajili usajili mzuri wa mwaka huu. Tuna imani na wachezaji wetu tuliowasajili, kwa hiyo tuna imani kwamba hii mechi tutashinda tu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Chama cha mchezo wa pool table mkoa wa Iringa kupitia mkakati maalum wa Iringa Combine kimejipanga kuhakikisha kinaongeza nguvu katika kutafuta wachezaji ambao wanachipukia kwenye mchezo huo ili kuwapa misingi mizuri ya mchezo husika. Joseph Mpangala na taarifa zaidi.
Akiongea wakiwa katika moja ya kikao cha kuweka mikakati ya kukuza mchezo huo, mwenyekiti wa Iringa Combine Emmanuel Vitus anasema kwa kufanya hivyo mchezo huo utakuwa maradufu kutokana na mchezo huo kuonekana kupendwa zaidi na vijana.
Tunadili sana na chipukizi kwa sababu wao ndo wana uwezo mkubwa zaidi wa kukuza mchezo wetu kwa tunakoelekea, na maendeleo yetu pia ni mazuri kwa 70% kwa sababu tunaona nguvu kubwa tunaipata kwa serikali na kwa wanamichezo. Kwa ujumla niseme mafanikio ni makubwa sana kwa sababu nguvu ambayo tulikuwa nayo zamani na tulikuwa nayo saizi iko tofauti. Saizi tuna nguvu kubwa, serikali inaona mchezo wetu sio ule mchezo wa kiuni, unaonekana ni mchezo ambao mchezo mzuri, mchezo pendwa.
Lakini nao baadhi ya wachezaji wa pool table kutoka chama cha pool table mkoa wa Iringa wameeleza faida za mchezo huo.
Saizi tumeona watu wengi wameenda China, watu wameenda Swaziland, watu saizi wanajiandaa kwenye timu ya taifa ambao wale wanachaguliwa wanaenda Uingereza. Lakini kwa mchezo huu watu hawakufikiria kupanda ndege, lakini wamepanda kwa ajili ya mchezo huu. Huu mchezo umekuwa zaidi ya ajira kwetu kwa sasa hivi.
Namba mbili, michezo ni ajira. Namba tatu, michezo inajenga umoja baina ya mkoa na mkoa, nchi na nchi na popote duniani. Inatengeneza society ambayo itakuwa na lengo moja, ni kucheza michezo.
Kwanza lazima watu wajue huu mchezo sio wa kiuni kama zamani ilivyokuwa inajulikana. Mtu ukimwambia unacheza pool table anajua huu mchezo ni wa kiuni bwana, mimi siwezi kwenda. Wanaenda watu fulani ambao ni wauni wauni, lakini saizi huu mchezo ni rasmi, watu wengi wanacheza, wanaupenda.
Kwa sasa mchezo wa pool table umekuwa ukichezwa na rika mbalimbali na mara kadhaa mchezo huu umekuwa ukiwapeleka nchi za nje kutokana na kukua kwake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Wanariadha wa Tanzania Alphonce Felix Simbu, Jacqueline Sakilu na Magdalena Shauri wenyewe wamerejea hapa nchini alfajiri ya leo kutokea kule Paris, Ufaransa, walipokwenda kushiriki michezo ya Olimpiki 2024. Simbu amemaliza nafasi ya 17 akitumia muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 3. Hapa anaeleza kile ambacho kimesababisha yeye kushindwa kufanya vyema msimu huu.
Jaribu kujitoa kwa hali na mali mpaka kilomita nadhani kama 35 36, lakini kitu ambacho nilikuja kugundua baadaye, kwenye ile njia ilikuwa na milima na miteremko. Kwa hiyo kwenye miteremko nadhani mimi nilikimbia zaidi sana, lakini baadaye kama kawaida kwa watu ambao wakimbiaji wengi, ukiteremka sana alafu baadaye kuja kukutana na vilima lazima itakuelemea. Kwa nadhani hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kidogo, lakini yote ya yote mashindano yameisha na tumeyafuta iliyoisha, tunasonga mbele yajayo.
Vijana walikuwa wana moyo, walikuwa wamejiandaa. Ndio kimetokea hivyo, lakini tunaenda kujipanga sasa kwa ajili ya kujijenga kwa ajili ya mashindano mengine makubwa.
Mengineyo, mcheza tennis nambari 1 kwa ubora huko Uingereza kwa wanawake Katie Boulter ameshindwa kufua dafu mbele ya mpinzani wake Magda Linette na kutupwa nje katika raundi ya kwanza michuano ya wazi ya Cincinnati. Katie amepoteza mechi yake ya 9 mfululizo licha ya kuonekana kuanza vyema michuano hiyo akiongoza kwa seti ya kwanza kwa 2-6 kabla ya kupoteza kwenye seti ya pili na ya tatu kwa 6-0 na 7-5. Michuano hii inaendelea kushangaza wengi. Ni juzi tu hapo kinara wa zamani ulimwenguni Naomi Osaka yeye alibebeshwa virago vyake baada ya kupoteza mbele ya Marekani Ashlyn Kruger kwenye mechi ya kufuzu. Matokeo hayo yakamfanya ajitokeze hadharani na kukiri kujiona kama vile huu mwili sio wake tangu arejee kutoka kwenye uzazi. Miamba ya ligi kuu soka nchini Hispania, Real Madrid na miamba kutoka Italia, Atalanta wanamenyana leo kumtafuta bingwa UEFA Super Cup kwa mwaka 2024. Huku habari mbaya kwa mashabiki wa Real ni kukosekana kwa kiungo Eduardo Camavinga ambaye alipata majeraha ya goti akiwa mazoezini. Mchezo huo unatazamiwa kuwa na hamasa kubwa kutokana na matukio kadhaa wakiwemo nyota wapya kutoka timu zote mbili, ikiwa ni pamoja na rekodi kadha wa kadha ambazo zinaweza kuwekwa na pande zote hizo mbili. Miamba hao ambao wanakutana kwenye fainali ya UEFA Super Cup utawashuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam TV kutoka ligi mbili kubwa, yani La Liga na Serie A, ambapo Madrid anaanza kama bingwa mtetezi huku Atalanta yeye akimaliza nafasi ya pili msimu uliopita nyuma ya Inter Milan. Lakini tukufahamishe kwamba hawa wanaingiaje ingiaje ama rekodi zao zikoje kwenye hii UEFA Super Cup. Kwa Atalanta hii ni mara ya kwanza wanacheza fainali ya UEFA Super Cup, lakini fainali walimfunga Bayer Leverkusen mabao 3-0 akitoka kuwa unbeaten kwenye mechi 51. Lakini pia walimaliza nafasi ya pili nyuma ya Inter Milan msimu uliopita wa Serie A, lakini wanamkosa Gianluca ambaye kinara huyu wa ufungaji msimu uliopita kwa majeraha miezi 6. Hawa ni Atalanta. Kwa upande wa Real Madrid wenyewe mechi ya kwanza ya kimashindano Kylian Mbappe huyo akiwa na Real Madrid, rekodi hiyo kwake. Lakini pia ushindi mara nyingi zaidi ni mara 5 Madrid, Barcelona na AC Milan wamezipata. Kama Madrid akishinda, manake hii inamaanisha atakuwa anaongoza ile orodha, atakuwa amechukua mara ya 6. Lakini makocha waliowahi kushinda mara nyingi zaidi taji hili kuna Carlo Ancelotti pamoja na Pep Guardiola mara 4. Lakini Carlo kama leo atashinda, manake itakuwa ni mara yake ya 5, hivyo ataongoza kwa muda wote. Lakini ukiachana na hayo, ni kufahamisha kwamba pazia la ligi kuu soka nchini Hispania lenyewe linataraji kufunguliwa kesho kwa mechi kubwa mbili kupigwa, ambapo Athletic Club waliomaliza nafasi ya 5 msimu uliopita watamenyana na Getafe ambao hawakuwa na wakati mzuri sana, kwani walimaliza ligi katika nafasi ya 14. Mechi ya pili itakutanisha Real Betis dhidi ya Girona waliokuwa na msimu bora wakimaliza nafasi ya 3 nyuma ya Real Madrid na FC Barcelona, wakiwapiku Atletico Madrid ambao walimaliza kwenye nafasi ya 4. Habari njema kwako mtazamaji, ni wewe tu kulipia kisimbuzi, kukaa sebuleni kwako na kutazama burudani hii yote mubashara kupitia Azam TV. Naam, nikushukuru kwa kuwa nasi katika Mshikemshike Viwanjani, lakini tukumbushe miongoni mwa taarifa zetu tulizokuwa nazo. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imemrejesha Awesu Awesu katika klabu yake ya KMC. Mabingwa wa Tanzania kwa wanawake Simba Queens yaelekea Ethiopia kuitafuta tiketi ya kucheza tena ligi ya mabingwa Afrika. Na pazia la msimu mpya ligi kuu soka nchini Hispania La Liga kufunguliwa kesho. Nikushukuru sana kwa kuungana nasi katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.